Vigezo au vitu vitakavyokusaidia sasa kuweza kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Kigezo cha kwanza ni asili ya uumbaji. Kigezo cha kwanza ni asili ya uumbaji, au sifa ya kwanza ni sifa ya uumbaji. Na jana kumbuka, nilikuwa napita kwenye lile eneo la badiliko la kiutendaji, nikaeleza. Somebody say amen. Leo nataka tuanze kwenye sifa ya kwanza ambayo ni asili ya uumbaji, the nature of creation. Tunapoanza kuzungumzia asili ya uumbaji, kumbuka mambo makubwa unayokwenda kuyafanya. Mengine ni yale ambayo hayapo na ya unatakiwa wewe usababishe yatokee. Ili uweze kusababisha yatokee, maana yake ni kutembea kwenye kitu kinaitwa uumbaji. Hebu sema uumbaji. Uumbaji maana yake kufanya kisichokuweko kiweze kuwepo. Sasa ninapozungumzia asili ya uumbaji, tunaanza kumtafuta muumbaji na kuelewa mahusiano unayotakiwa kuwa nayo wewe na huyo muumbaji. Tunaanza kutafuta muumbaji ni nani. Cha pili, hapo hapo mahusiano kati ya wewe na muumbaji. Somebody say amen. Utaelewa. Huwezi ukawa na upako wa kuumba, huwezi ukawa na upako wa kufanya vitu fulani, ni mpaka mmoja umemjua mwenye uwezo wa kufanya hivyo vitu na umetengeneza mahusiano ya wewe na huyo mtu, ili kwamba na wewe uweze kuumba au kufanya kama huyo anavyofanya. Somebody say amen. Kwa hiyo kigezo changu cha kwanza, andika: Yesu ndiye muumbaji. Yesu ndiye muumbaji. Yesu ndiye muumbaji. Kwa hiyo nitataka nimweleze huyu muumbaji, halafu nitakupa namna ya kutengeneza mahusiano na muumbaji so that uwe na nguvu ile ile ya muumbaji aliyonayo, ili na wewe uweze kuumba au kusababisha vile vitu vile unataka vikafanyike. Somebody say amen. Nisaidie kusukuma mtu, mwambie sikiliza vizuri, itakusaidia. Na kwenda pamoja na mtu. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 3 na mstari wa 14. Hapo Biblia inakuelezea sifa ya kuumba na ni nani aliyeumba. Amen. Sifa ya kuumba na ni nani aliyeumba. Can you read please? Soma
Yohana 1:3.
Yohana 1:3.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye
wala pasipo yeye
hakikufanyika chochote
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
kilichofanyika. 4.
Soma, anzia mstari wa kwanza ili mtu mwingine tusimwache.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye huyo neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote, hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo. Sema tena vyote. Tumia, sema kwa sauti neno hilo, vyote vilifanyika kwa huyo. Ehe.
wala pasipo yeye
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kanisa, tunakwenda pamoja. Sasa kwenye hii Yohana 1 inakupa picha ya mwanzilishi wa vitu. Inaposema hapo mwanzo palikuwako na neno, na huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. Maanake chochote unachokiona kipo, kinachoonekana, kisichoonekana, kimefanywa na huyo. Pasipo huyo hakikuwepo chochote. Sasa chukua notion hii, chukua uelewa huu. Kabla hajafanya chochote kulikuwa hamna chochote. Kabla hajafanya chochote kulikuwa hamna chochote. Kwa uwezo wake yeye akasababisha vikatokea vitu, tena vitu vyote. Somebody say amen. Kwa uwezo wake yeye vikatokea vitu, tena vyote. Kwa hiyo vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, vitu vyenye uhai na visivyo na uhai, vitu vinavyosikia na visivyosikia, vitu vikubwa na vitu vidogo. The Bible says vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Somebody say amen. Sema amen. Sijui kama unanielewa. Now, huyo aliyefanya vyote, mstari wa 14 hiyo Yohana 1, mstari wa 14, mstari wa 14.
Naye neno
Naye huyo aliyefanya vyote akafanyika mwili akakaa kwetu.
alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona.
Please, repeat hapo, rudi hapo.
Naye neno,
Hebu nifuatishe, nasema huyo aliyefanya vyote, huyo aliyeumba vyote akafanyika mwili akaja kwetu. Are we together over there?
yes,
Naongea na mtu ananielewa? Huyo aliyefanya vyote akafanyika mwili akaja kwetu. Huyo aliyemfanya mwanadamu akafanyika mwili akaenda kwa mwanadamu aliyemfanya. Huyo aliyekupa wewe mifupa akafanyika mwili akaja kwako wewe aliyekupa mifupa. Say amen. Kuna anayenielewa? Ndio maana Biblia inasema, hebu ngoja, maliza huo mstari. Anasema hivi,
akakaa kwetu,
akakaa kwetu
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana.
utukufu kama wa mwana pekee wa mwana.
Hebu sema utukufu kama wa mwana Pekee atokaye kwa Baba. Sasa listen to me. Huyo aliyemfanya mwanadamu, huyo aliyefanya vyote, akaenda kwa mwanadamu aliyemfanya. Huyo mwanadamu aliyefanywa na huyo aliyeenda hakumtambua kuwa ndiye aliyemfanya, alimtambua kama mwana. You understand me? You understand me? Mahusiano ya mwanadamu na huyo yakawa kama mwanadamu na mwana wa Mungu. Mahusiano ya mwanadamu na huyo aliyefanyika mwili, alipoenda wanadamu wakaishi naye kama mwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema huyo aliyefanya vyote akavaa mwili, akafanyika mwili, akaenda akakaa kwa hao aliowapa mwili. Lakini wao hawakumpokea kama ndiye mwanzilishi wao, walimpokea kama aliyetumwa na bosi wake, walimpokea kama aliyetumwa na baba yake. Ndio maana wakamwamini sana baba yake kuliko yeye. Sometimes even in our prayers tunakuwa sio washindi wa maombi because we use him as a son of God. We do not use him as God himself. Somebody say amen. Sijajua kama unanielewa. Tunashindwa kuwa washindi kwenye maombi kwa sababu tunamtumia, tunamwamini kama aliyetumwa. Kwa hiyo tunamtumia tu kama mwana wa Mungu, hatumtumii kama Mungu mwenyewe. Kiwango cha kumtumia kama mwana kinapunguza kiwango cha matokeo na kiwango cha userious wa kitu unachokiomba. Somebody say amen. Moyo wa mwanadamu, Biblia inatambua, inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa fulani unaitwa ugonjwa wa kufisha. Hiyo ni asili ya moyo wowote ule wa mwanadamu, una ugonjwa wa kufisha. Kufisha ni kama kufanyaje? Kufisha ni kama kusahaulisha. Kufisha ni kama kupoteza value, kupoteza thamani. You understand me? Now listen to me carefully. If that is the case, now listen. Eneo lolote ukienda, kama bosi wa hilo eneo hayupo, akakaimu mtu au akawekwa mtu badala, userious wa kazi, utendaji wa kazi haufanani na akiweko bosi mwenyewe. Niko sahihi? Niko sahihi ninachosema? Mgeukie aliyekana mwambie, sikiliza, itakusaidia. Watoto wengi wa Mungu tunaferi kupokea kwa kiwango kinachotakiwa kwa sababu moja, we are blinded. Tumepigwa upofu kwenye ufahamu. Hata tunayemwomba tumempa limitation ya mwisho wa utendaji wake. Kwa akitaka kutenda zaidi ya vile tulivyo, tunaweza sisi wenyewe tukampinga, tukamkataa, kwa sababu kuna kiwango tunacho kwenye ufahamu. Kwa mfano, let me give you an example like this. Petro na Yohana na wanafunzi wenzake kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35, soma uone shida iliyotokea kwa watu hawa, na inawezekana hata kwako ndiyo shida ambayo ina operate bila kujua. Can you read it please?
Yes.
Siku ile kulipokuwa jioni,
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano,
Wakauacha mkutano,
wakamchukua vile vile alivyo
wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwamo pamoja naye.
katika chombo, na vyombo vingine vilikuwamo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo.
ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo.
Cha Yohana sura ya kwanza, twende mstari wa anzia wa 8, anzia wa 5, utaelewa tu. Mwambie mwenzio asili ya uumbaji. Can you read there, brother?
Yes. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Naam. Naam.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu,
Pametokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Huyo Yohana alikuja kwa ushuhuda
ili aishuhudie ile nuru,
ili aishuhudie ile nuru,
wote wapate kuamini
wote wapate kuamini kwa yeye.
kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Endelea. Alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alikuwako ulimwenguni,
Huyo ambaye ni nuru halisi ambaye anakuja. Angalia hapo kidogo, maandiko anaanza kusema hivi, huyo ambaye alikuwa anakuja ambaye ni nuru halisi, si ndio? Alikuweko ulimwenguni,
hata kwa yeye
na kupitia yeye mwenyewe ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
ulimwengu ulipata, wala ulimwengu haukumtambua.
Rudie tena.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ehe. Nani huyo anayesema aliyekuja kuishuhudia nuru?
Yohana.
Yohana. Kwa hiyo Yohana wakati anakuja anawaambia watu kuna nuru, nuru itakuja au nuru atakuja. Lakini Yohana huyo yeye hakuwa nuru. Endelea sasa.
Kulikuwako nuru halisi,
Alikuweko nuru mwenyewe halisi, anayemtia nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
amtiaye nuru kila akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni,
Na huyo nuru alikuweko ulimwenguni, na kupitia yeye mwenyewe ulimwengu ulipata kuwako, lakini ulimwengu haukumtambua.
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Lugha nzuri ni kwamba yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu, akaenda kwa ulimwengu alioufanya. Ulimwengu haukumtambua kuwa ndiye baba yao, ukamtambua ndiye mwana wa Mungu. Kumbe yeye ndiye aliyefanya ulimwengu, yeye ndiye aliyefanya hata walimwengu. Kwa walimwengu huko kuna wachawi, kuna waganga, kuna wachungaji, kuna mashetani, ambavyo hivyo vyote vimefanywa na yeye. Alipoenda kwao, wale wachawi wakaanza kupigana naye, hawakumjua ya kwamba yeye ndiye aliyewafanya. Wale waganga wakaanza kushindana naye kwa sababu hawakujua yeye ndiye aliyewafanya. Na mimi nimetumwa wiki hii niwatangazie watu wa Mbeya, nimemleta aliyeifanya Mbeya. Ole wao wachawi wa Mbeya, ole wao waganga wa Mbeya. Sema fire! Nani anaelewa? Oh. Shika kichwa, sema hey Yesu, fungua hiki kichwa hiki. Mimi naweka mkutano wa Yesu, mchawi anakuja kuloga mkutano wa Yesu. Anazo huyu mtu anampenda Yesu, amekuja kwa Yesu, wachawi wanamloga ili ikiwezekana ionekane Yesu ameshindwa. Anazo. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amen.
Anasema alikuwako ulimwenguni, ila ulimwengu haukumtambua. Na ndio maana habari za yeye ulimwengu haujui, labda yeye amue kujitambulisha. Ndio maana wanaomjua Yesu sio wale walioenda shule. Hauwezi ukamjua Yesu kwa kwenda shule. Huwezi ukamjua Yesu kwa kujipendekeza pendekeza. Ni uchaguzi au ni neema, na neema haiachiliwi kwa watu wote. Yeye huachilia neema kwa yule anayempenda yeye. Unaweza usimpende wewe, lakini kapendwa na yeye. Mwambie mwenzio hatuna namna, maana yake inawezekana ambaye hatumpendi sisi ndiye akapendwa na Yesu. Shout amen. Nani ananielewa? Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie. Piga kelele, sema Yesu nisaidie. Hello? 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 Sema siri ya uumbaji. Asili ya uumbaji. Yohana 8:31.
Basi Yesu akawaambia
Yesu akawaambia
wale Wayahudi waliomwamini,
wale Wayahudi waliomwamini.
ninyi mkikaa katika
Subiri brother. Yesu akawaambia watu gani wewe? Wayahudi wa aina gani waliomwamini, ambao watu walioamini leo wanaitwa walokole. Kwa Yesu akawaambia walokole, Wayahudi walokole, wanaojua kuomba, wanaojua kwenda kanisani. Ndio Yesu aliongea nao hao. Endelea, akasemaje?
Ninyi mkikaa katika neno langu,
Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Unasikia haya mambo? Siku moja tumwambie msikiliza hapo. Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini. Anawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu. Sasa anza kuelewa Edwin. Kumbe walimwamini lakini hawakuamini neno lake. They trusted him. Unaweza ukaamini aina ya dhehebu, usimwamini Yesu. Unaweza ukawa miongoni mwa watu wanaoitumia vizuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini usimwamini au usimjue huyo Yesu. Na hiyo ndo wengi. Unaweza ukawa ni sehemu ya kanisa la Apostle Luka kwa sababu uliona Apostle Luka Mungu amemtumia kumponya mtu, lakini wewe mwenyewe ukawa bado hujamjua huyo Yesu. So to be among us, kuwa miongoni mwetu haina maana uko miongoni mwetu katika kujua tunachokiabudu. Saidia kusukuma mtu mwambie kusikiliza huyu jamaa. Okay, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Endelea, akawaambia.
Wakamjibu,
Wakamjibu wale walokole,
sisi tu uzao wake Ibrahimu,
sisi ni uzao wa Ibrahimu.
wala hatujawa watumwa wa mtu
Sikiliza, unaelewa majibu hayo? Anapojaribu kuwavuta kwake, wanasema inatosha, tumekuamini, lakini sisi ni sehemu ya Ibrahimu, hatuwezi tena. Tunaona kama una ujanja fulani unatuvuta tuje tukuamini wewe Yesu wewe. Wanamwambia hatujawahi kuwa watumwa wa mtu wakati wowote.
wakati wowote. Nawe wasemaje, tawekwa huru?
Wewe unasemaje? Mtawekwa huru? Watu gani wanasema hayo? Sema Wayahudi wa aina gani waliomwamini? Sio walevi. Endelea mbele.
Akawajibu Yesu Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa.
ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Endelea, endelea.
Basi mwana akiwaweka huru,
Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Najua ya kuwa ninyi mnafahamu kuwa nyinyi ni sehemu ya Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
nini? Sema neno langu. Hebu mpige pige uliyekaa naye. Hakusema neno la Mungu, neno langu. Sababu neno langu ndio litawafunulia ukweli wote. Na anaposema nyinyi sikize, mimi nimetumwa na baba yangu, anajaribu kuchukulia akili walizonazo, mtazamo walionao. Ndio maana akasema mkifanikiwa kujua mtakuwa huru, msipojua bado mtakuwa watumwa. Ila ni watumwa walioamini, ila ni watumwa ambao wana uwezo kusema uhuru, wako huru ndani ya utumwa. Kuna kitu kinaitwa neo-colonialism, ukoloni mambo leo. Unatawaliwa ndani ya nchi yako, unatawaliwa ndani ya nyumba yako, unatawaliwa ndani ya shughuli zako mwenyewe, ila unaambiwa uko huru. Sema amen.
Amina.
Sukuma mtu mwambie sikiliza vizuri, tutakusaidia.
Sikiliza vizuri.
Ungependa nikwambie hicho kitu kidogo ya kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi? Inawezekana.
Amina.
Hata utakaposema Bwana, ninaamini nataka figo yangu hii uiponye, haitakusumbua. Hata kama kuna watu walikufa na figo kama hiyo, haitakusumbua kwa sababu utakuwa umeshaelewa. You pray to whom? Unaomba kwa nani? Mwenye uwezo wa aina gani? Mwenye sifa ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ananielewa. Ni sawasawa mtu wa Mungu, ni sawasawa mtu yuko na Yesu, na Yesu ametangaza sema funguo za kuzimu na mauti ninazo. Halafu Yesu anakaa ndani yako. Halafu Yesu akikaa ndani yako, siku unaondoka duniani, watu wanasema huyu mtu amekufa, amekutwa na mauti. Aliye ndani yako ndio mwenye funguo za nini? Za mauti. Je, huyo mtu anakuwa amekufa? Ndio maana Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo hafi, bali amelala. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo kwa aliye ndani ya Yesu. Mkodolee macho uliyekaa naye, mwambie sikiliza vizuri, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi waliomwamini, endelea pale chini, kawaje kwao?
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu
Hey, sawa. Na ninyi hivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu.
ndiyo myatendayo.
Anaamua kuwatobolea hawa. Wao wamesema ni watoto wa Ibrahimu. Sasa leo anaambia mlioyaona kwa baba yenu ndio myatendayo. Endelea.
Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu
Yesu akawaambia, ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
mngezitenda kazi zake, lakini sasa,
Unaelewa maana yake? Wanamtaja Ibrahimu ni baba yao, lakini Ibrahimu hawatambui hao. Hata akiitwa Ibrahimu hakubaliani kuwa na watoto wa aina ile. Akawaambia, mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi za Ibrahimu. Endelea pale chini kidogo.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Yes, Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ninyi Mnazitenda kazi za baba yenu.
Ndipo walipomwambia,
Wakamwambia wale Wayahudi waliomwamini,
sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
sisi tunaye Baba mmoja,
sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu ndiye baba yetu.
yaani Mungu.
Umekutana na Mungu afu unafokeana naye. Geukia mwanzo, sikiliza, nitakusaidia. Umewahi kutana na watu wanaoweza kumwelezea mtu wasiyemfahamu, halafu wanamuelezea kama vile wanamfahamu? Yule jamaa tunamfahamu, yuko hivi, kumbe unayemsimulia ndio mwenyewe. Wakamwambia Yesu, sasa sikiliza walichokuwa nikizungumza. Wakamwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Sasa angalia mada waliokuwa wanazungumza, haizungumzii zinaa. Kwa nini walizungumza ile? Kwa lugha nyingine walikuwa wanamtukana. Wewe tunakujua, baba yako na mama yako hawakufunga ndoa, wakazini, ndio maana ukazaliwa wewe Yesu. Ila sisi hatukuzaliwa kwa zinaa kama wewe. Sisi tunaye baba mmoja ambaye ni Mungu. Kama walokole wengi wa leo wanamkubali Mungu, lakini hawamjui huyo Mungu. Endelea pale chini.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi,
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, basi mimi ndo mngenipenda, kwa maana mimi ndo nimetoka huko kwa Mungu, nami nimekuja.
kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu,
Sijaja tu kwa nafsi yangu mimi mmeniona, ila huyo mnemsema baba yenu ndiye aliyenituma.
bali yeye ndiye aliyenituma.
Endelea.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Mbona hayo myafahamu mnayoyasema?
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Ni kwa sababu ninyi
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ni wa baba yenu Ibilisi. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Endelea baba.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Husema yaliyo yake mwenyewe.
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Endelea.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Hamniamini. Endelea. Endelea.
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Endelea.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Aliye wa Mungu. Hebu sema aliye wa Mungu. Sema tena aliye wa Mungu. Sema aliye wa Mungu. Huyasadiki maneno ya Mungu. Ndio kile naye. Mwambie wewe ni wa nani? Mpigie kelele mkodoe, mwambie wewe ni wa nani? Sasa sikiliza Biblia inachosema. Aliye wa Mungu akisikia sauti ya Mungu hajuagi kujitetea. Hajuagi kusema you know, you know, you know. Hana hiyo. Aliye wa Mungu akisikia sauti ya Mungu hajuagi kusema nijiandae. Aliye wa Mungu akisikia sauti ya Mungu yuko tayari hata kuhatarisha maisha yake. Kumbuka hata Yesu akasema, sijaja kuleta amani kama watu wanavyofikiria. Nimekuja mtu na mtu, mtu na ndugu yake, mtu na rafiki yake. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Aliye wa Mungu kama Ibrahim akisikia sauti ya Mungu inamtaka mtoto wake, hahitaji kujadili na mkewe. Aliye wa Mungu akisikia sauti ya Mungu, hata kama sauti ya Mungu iko against na dini yake na mchungaji wake, hayuko tayari kujitetea. Nenda kaangalie walokole wengi wa miaka hii, ni wa Mungu au ni wa madhehebu? Ni wa Mungu au wa mchungaji fulani?
Ni wa Mungu au wa dini fulani. Somebody say amen. Endelea tena hapo kidogo.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Ehe. Kwa sababu Ndio.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, Je, sisi hatusemi vema
Wayahudi wakajibu wakamwambia, Je, hatujasema sawasawa
ya kwamba wewe u Msamaria
kwamba wewe ni Msamaria wewe tena una pepo?
nawe una pepo?
Wakamwambia nani ana pepo?
Yesu.
Kwa sababu ya yale aliyowaambia. Wakamwambia, tumekwambia wewe una pepo, tena hufai kuwa Myahudi, unafaa kuwa Msamaria. Halo, halo, endelea kidogo Alex.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Yesu akajibu, mimi sina pepo. Endelea. Endelea.
Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
Ehe, ndio, Ndio.
Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu
Amini nawaambia, mtu akishika neno langu hataona mauti milele.
hataona mauti milele.
Anarudia nawaambia, wamemwambia una pepo, hakukata tamaa, akaambia bado nataka niwaambie, amini amini nawaambia, mtu akishika neno langu, akijua mtu ninachokisema, kwa sababu nilivyo nje sivyo nilivyo ndani. Kuna vitu viko ndani nimevileta kwenu ili nuru izuke kwenye akili yenu. Msiseme tena kama vipofu, msienende kama vipofu. Alikuwa ni neno amefanyika mwili. Kinachoongea kwa nje ni mwili. Mwili unaongea vitu vinavyotoka ndani. Kule ndani alijaa kweli na neema. Kinachotoka ndiyo kweli, anachosema ndiyo kweli, anachozungumza ndiyo kweli. Japokuwa nje ni mtu, japokuwa nje ni kijana, japokuwa nje ana mke, anachosema ni kweli, anachosema ni uzima, japokuwa nje ni mdogo. Sema yeah. Unajua alipokuwa katika mwili kuna vitu ilikuwa lazima seme kama Emmanuel. Ngoja nikupe challenge nyepesi. Leo umefanikiwa kujua aliyeumba vyote ni nani? Ni Yesu, si ndio? Lakini Yesu huyo katika mwili alienda kubatizwa na Yohana. Na wauliza, je, alibatizwa ili kutimiza haki yote au alibatizwa ili kuonyesha tu njia? Na wauliza, alibatizwa ili kutimiza haki yote au alibatizwa kutoa mfano wa njia yetu?
Kutoa mfano njia.
Biblia inasema ya kwamba Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Yesu akajibu. Yesu huwa anajibu kwa mtu aliyefanikiwa kuona na kujua. Ukifanikiwa kuona, ukifanikiwa kujua, yule Mungu uliona amenyamaza miaka 20 atasema ukifanikiwa kujua. Yule Mungu aliyenyamaza miaka 40 atasema ukifanikiwa kujua. Yule Mungu hujawahi muona akinena atanena ukifanikiwa kujua. Are you ready? Ungependa nikwambie kitu? Petro aliposema, Yesu akasema maneno ambayo hajawahi sema tangu amekuja duniani. Maneno gani aliyosema Yesu? Yesu akasema, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Kabla wanafunzi hawajajua, kabla Petro hajajua, Yesu alikuwa hana maono ya kulijenga kanisa. Baada ya Petro kujua, Yesu akaleta maono ya kulijenga kanisa. Ninasema unapojua leo, maono mapya yanazaliwa ndani yako. Maono mapya yanazaliwa ndani yako. Maono mapya yanazaliwa ndani yako. Sema fire.
Yes.
Wangapi wananielewa? Nikisema maajabu yatatokea, Yesu ananiambia fundisha kwanza, waambie kwanza waelewe, waambie kwanza wajue, halafu wakishajua watafanya mambo makubwa. Naona watu hawajanielewa. Unajua Ibrahimu alisubiri mtoto miaka mingi, alisubiri miaka mingi. Aliwahi ambiwa utapata watoto, lakini watoto hawakutokea. Aliambiwa utapata watoto wengi, watoto wengi hawajawahi tokea. Alienda mambo magumu. Biblia inasema siku moja akiwa amekaa kwenye mlango wa hema, hiyo ni Biblia ya Mwanzo sura ile ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, akiwa amekaa kwenye mlango wa hema, akainua macho yake akatazama, akaona watu watatu wanakuja, watu watatu, akaona malaika watatu wanakuja, malaika watatu. Akainuka Ibrahimu, hakwenda kama mzee, alienda anakimbia, hakwenda taratibu, alienda ima ima. Jambo la Mungu halifanywi kiulegevu, linafanywa ima ima. Tunapoenda kwa Bwana hatuendi kiulegevu, tunaenda ima ima. Alipofika pale kwa wale watu, akainama mpaka nchi. Yeye Ibrahimu akasema, "E Bwana wangu," akasema, "E Bwana wangu," mbele ya watu watatu akasema Bwana wangu, mbele ya watu watatu. Hakusema bwana zangu, akasema Bwana wangu. Kwa nini alisema Bwana wangu? Alijua ile Injili ya Galatia sura ile ya 4 mstari wa 5, tunaye Bwana moja, tunaye Mungu moja, naye ni Bwana wa wote. Hakunaga mabwana bali yupo Bwana, hakunaga miungu bali yuko Mungu. Walipokuja watatu, yeye akaona, akasema hawawagi watatu, hawawagi wawili, hawawagi wanne, yuko peke yake. Alipoinama akasema, Bwana wangu, kama nimeona sawasawa, kama nimepatia, ingia nyumbani mwangu. Mungu akamwambia, umeona sawasawa, haujanichanganya, haujanipelekesha, naingia nyumbani mwako. Walokole wa leo wana mabwana watatu, ndio maana hakuna matokeo. Pamoja na hayo, wanasema ni watoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alipoona watatu akasema Bwana wangu, hakusema Mungu Baba, we Mungu Mwana, we Mungu Roho. Alijua sio yenyewe, Mungu yuko mmoja. Alijua injili ya Yesu. Yesu ni yule yule, ni yule jana, ni yule leo na hata milele, ni yule Baba, ni yule Mwana, ni yule Roho mwenyewe. Yesu ni yule yule, yeye habadiliki, yeye habadilishwi. Mazingira yanabadilika, yeye habadiliki. Wahubiri wanabadilika, yeye habadiliki. Dunia inabadilika, yeye habadiliki. Sema fire! Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.